Yaani mpaka aje apime.
Akishatumia dawa si anapima.
Yaani kabla ya
Subiri basi, nipe dakika 10, nipe dakika 10. Dawa umetumia siku ngapi?
Nimetumia leo siku ya 10.
Siku ya 10. Hello. Naam. Nzuri, nipe dakika 10 alafu nipigie. Ah, ulikuja umevaa kepu siku ile pale.
Nilikuwa na kima nguo.
Jitahidi usikatize wiki, yani tunataka tupime kwa muda wa wiki.
Okay. Sasa unajua tena majukumu yanabanabana kidogo, lakini nilikuwa nimesafiri. Ndio nikashindwa
Hizo siku ambazo umetumia dawa unazungumziaje, afya yako ikoje?
Kwa ujumla afya yangu naiona sasa hivi kidogo inaimarika.
Yale maduwasha yote ulionionyesha siku ile na mikono.
Yale ndo bado. Yale bado.
Kitu gani unakiona kimeimarika? Kitu gani unakiona bado?
Yaani kwa sasa hivi kwa jinsi ninavyojiona, yaani hata ule uchovu uchovu umepungua sana.
Kwa asilimia ngapi?
Sijajua kwa asilimia nitaziwekaje, lakini kwa kiwango kikubwa yani. Maana hata wife mwenyewe naye ananiambia, naona kama sasa hivi umeanza kubadilika badilika.
Kitu gani anakiona kimebadilika? Kitu gani waifu anakiona kimebadilika?
Yaani mwenyewe anasema nani kwamba hata muonekano ule kidogo sasa hivi umekuwa tofauti. Na mwili kidogo kama unaanza kurudi rudi.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
A positive.
A positive. Zile dawa za wenzetu za kisayansi umezitumia muda gani?
Zile nimeanza kutumia tangu mwezi Aprili 2019. Sasa hivi almost tunaelekea miaka 5 sasa.
Miaka 5. Hello. Habari. Salama bwana, nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi. Hii alikupa Msigwa umetumia siku ngapi mpaka leo?
Hii nimetumia leo ni siku ya 10.
Ukitizama siku 10 na ukitizama miaka yote umekula hizo dawa zako, unaweza ukaelezea nini?
Sana sana naona kuna utofauti kwa sababu zile dawa kwanza zinakuwa zinachosha sana. Zinachosha pia zina yani kama zinakuwa na side effect ambazo zinakubadilisha ngozi, unakuwa unapatapata nani rashes. Lakini toka nimeanza kutumia kwa kweli napata ahueni. Na hata zile rashes nazo nilizotokea zinapungua.
Hello. Nipe dakika 5, nipe dakika 5. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji nikishakunywa ile saa 12 lita 1 ile, naweza nikanywa tena lita 1 lakini au lita 1.5.
Mm.
Yaani sina ile consistency kwamba kusema
Mm.
labda lita 3 au yaani lita 2, lita 2.5, siku nyingine lita 3.
Mm. Mm-hmm. Kwa maana hiyo hujui kiwango gani hasa una
Bado yani sijaweka ile, sija maintain ile kiwango kimoja.
mm.
Ila ile saa 12 ile lita 1 ile lazima ni
Mm. Na jioni jioni saa 12 jioni
na saa 12 jioni ya maelekezo hayo sikupata.
yapo kwenye karatasi pale.
Saa 12 jioni.
Mm.
Basi ni jioni hata maana hii lita nyingine nilikuwa nakunywa tu hapa, yani katikati hapo.
Katikati. Damu yako inaonyesha ingepata maji vizuri, sasa hivi tungekuwa tunazungumzia negative nzuri sana. So mpaka sasa hivi dakika 7 mstari wa positive haujajitokeza ukaonekana kwamba
Sawa.
kwa hiyo at least ungekunywa lita 4 kwa siku.
Kwa siku lita 4.
Ukinywa lita 4 wiki nzima tu tunapata negative. Kwa sababu sasa hivi unaona kipimo chako kinavyoonyesha
Naona ipo kwa mbali.
kwa mbali. Sasa hii ni kwa sababu ya maji, maji madogo. Na hii ukipeleka mpaka dakika 15 kwa mujibu wa kipimo huwezi kukuta positive. Mpaka uwe technician, mpaka uwe technician mzuri.
Huwezi kukuta positive.
Sasa hii tatizo ni maji tu. Kwa maana kama ungekuwa huko mitaani mitaani kwako unapita, ungekuwa unakunywa maji au nyumbani unakunywa maji ya kutosha, hakuwezi kuwa na HIV tena. Kwa umekosa wiki hii, patikane lita 4 za maji.
Lita 4 per day. Sawa.